Hi guys, yeah, welcome to my YouTube channel. Leo niko na madirector wengi huko nyuma kumejaa. Sijajua mbona kumejaa. Hi guys, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu ya kwanza mimi husema like, comment, share and subscribe. Saizi tumekuwa ma pro na tumekuwa ma perfect. Nimekaa na Mbogi hapa jeshi. Sijui nitamuita nani. Bro, unajiita nani?
Mi naitwa Valley Boy. Yeah.
Jina yako. Rudia, kuna mtu hajasikia. Kuna demo amekunoki hapo hajasikia.
Okay, mi naitwa Valley Boy. Yeah, naweza sema hivyo. Jina yani ya nickname ya mtaani, lakini real name naitwa Valik.
Valik. Valik, unazaliwa wapi na huku unakaa wapi?
Huku hivi nakaa Kahawa West, lakini kuzaliwa nilizaliwa Western.
Western wapi? Hadi maybe mimi natoka, mi sitoki Western, lakini wewe unatoka Western wapi?
Sasa mi natoka Western upande wa Kakamega huko.
Hapo kwa watu wenye wanakujua hapo kwenu kunaitwaje?
Hey. Sasa unajua
Hapo kwenu. Ndio mtu atasema huyu ni wa kwetu, huyu ni wa Khwisero.
sasa sijui nitakwambia aje like hey. Mi najua tu natoka Kakamega like
Au hujui nyumbani. By the way, kuna watu wengi ni mabontao hadi hawajui kwao nyumbani ni wapi. So huwezi wauliza sana kwao ni wapi kama Valik. Valik hajui kwao ni wapi. Bro, tuko hapa kwa shughuli kidogo kidogo. Valik ni msanii na si msanii tu bali Valik ana create content pale YouTube. Channel yako inajiita nani, Valik?
Channel yangu kwanza nilikuwa nimeipatia jina Valley Boy Official, lakini like 2 days ago nilibadilisha nikaita Classic TV Online. So kwa hiyo sasa kama unanitafuta YouTube, is either utafute Classic TV Online.
Na hiyo jina Classic TV Online ni kali sana. Msimuibie jina. Juu hata pia mimi nimefikiria kumuibia hiyo jina, but siibi hiyo jina. Watu wa reality to subscribe, watu wa reality Classic TV Online. Fikeni pale YouTube, search Classic TV Online tuone Valky Boy anafanya nini kule. Tuelezee kiudogo unafanya nini huko?
First of all labda nianze kusema mi nakuanga msanii, naandika nyimbo, naweza nikaimba, lakini sasa hivi kuna kipindi nafanya inajiita Ibra. So hiyo ndio kipindi sasa hivi nilikuwa nimeifanya na so far nimetoa episode 1 na episode 2, so bado episode 3.
Bado uko kwa process ya kushoot episode 3. Hii kipindi imesema inajiita
Kipindi nimeita tu Ibra.
Ibra. Hii kipindi Ibra inaelezea kuhusu nini? Ibra alifanya nini?
Okay, first, kwa hiyo kipindi Ibra ni mimi mwenyewe, mimi nimejiita Ibra.
Ibra.
So na kwa hiyo kipindi ukiona episode 1 utaweza kuona nimetoka ushago, so nimekuja Nairobi.
Nairobi.
So okay, when nimekuja Nairobi nikapata life different. Unaona like najaribu kuadapt na climate ya huko kidogo kidogo.
Ya Nairobi.
Yeah, hiyo ndio utaipata kwa episode 1 ya vitu kama hivyo.
Yeah. Sasa inafunza mtu ametoka ushago akakuja Nairobi.
Like unajua hiyo kipindi niliona niandike kwa sababu niliona niko na marafiki wangu wengi sana na at least sasa nikaona at least tufanye kitu kama tuko wengi pamoja, kuna siku utanikumbuka, yani utanikumbuka siku moja labda tulikuwa na huyu tukifanya hii. So nikaona acha nitoe hii kitu inaitwa Ibra.
Lakini bado iko na mafunzo ama unatoa sababu ya marafiki zako? Sababu lazima tukuwe na kitu inafunza jamii kitu. So wewe umeitoa kwa sababu ya wale marafiki wako wakukumbuke ama bado iko na mafunzo kwa jamii?
Okay. At the end, juu bado niko episode 3, unaona hata sija upload, lakini bado ndani iko na some lessons to learn.
Lesson ziko.
Yeah, of which siwezi sema saizi hizo lessons sababu maybe utaboeka utajui.
Watu waoje, waoje.
So mi nataka like the more una watch episode 1, episode 2, the more utaendelea kulearn kuna kitu lesson, but for at the end of the episode kuna lesson. So iko na lesson by the way, even though sahii niko episode 3.
Hii kipindi iko na cast wangapi?
Haiko wengi sana, lakini sababu hawajafika kama 30.
Lakini weko wengi.
Tuseme tu wako wengi, lakini hawajafika 30.
So bro, hii channel yako ulisema ulianza ikawa music. Una plan future yake kuifanyia nini? Ama wewe mwenyewe unataka future yako ikue hii channel inasaidia nini haswa?
Okay, unajua nikianza kutengeneza channel, kwanza nilifungua channel kama ya music, of which nilikuwaga msanii hiyo time, nilikuwa naimba, napenda kuimba, but nikaenda studio nikarekodi ngoma, but suddenly producer wangu alinicon.
Akakuwa ni ngoma.
Alinicon.
Ukaenda aje?
So venye alinicon, like nilikuwa tumepanga fiti, nimempatia do, lakini venye naendea do, naendea ngoma yangu sasa, yani nilipata expectation different.
Kurecord.
Ama hakurekodi ama aliiuza?
Alirecord. Like recording yenye alifanya like ni kama tu recording ya simu, bro. Yeah, so siwezi sema ilikuwa recording ya studio.
Na wewe venye ulirekodi ilikuwa recording ya simu ama ilikuwa recording gani? Venye tu ulirekodi hiyo ngoma, wewe venye ulirekod, ulirekodia mashini ama ulirekodia simu?
Okay. Tulikuwa studio, tukirekodi ilikuwa ni studio. Lakini unajua kuna ile quality, unaona hii ngoma imetoka studio, lakini yani ukifanya difference, unaona hii imetoka studio lakini hii haijatoka studio.
Oh, aha.
So mimi ni record ya studio, lakini ikitoka haikai ya studio. Unaelewa?
Inakaa ya simu kama
Inakaa ya simu. So
ya producer wangu mmoja hapo. Pia mimi alinirekodia kitu kaa hiyo. Watu tuache kurekodia watu vitu zinakaa kama zimerekodiwa na simu. Hata kasi tunarekodi na simu, lakini kuna vitu zenye haziwezi rekodiwa na simu. Bro, rekodia mtu kitu classic. Kama unataka kurekodiwa ngoma kali na ngoma mzuri, contact on 0725366828. Hata ukitaka video kali ya ngoma, piga tu namba inapita hapa kwa screen chini hapa hivi, piga simu. Niko na madirector wengi huko nyuma, niko na maproducer, tuna shoot wedding, tuna shoot ruracio, graduation, birthday. Hizo zingine, ingine inaitwaje ya watoto kuzaliwa, baby showers, tuna shoot photo shoot. So ukitaka kurekodi kitu quality manze, contact us on Reality Spark Media 0725366828. One day nitajaribu kuwaonyesha madirectors nafanyanga na wao. Tulianza tukiwa wengi, lakini saa hizi hadi hata tulianza na Abel. Saa hizi Abel anakuanga tu nyuma ya kamera. So tutaendelea. Bro, ngoma ikakuja kaa ya simu.
Ngoma ikakuja kama ya simu. Kwa hiyo sasa unajua nilikuwa nimepatia tu promise. Ngoma yangu kali, yani ngoma kali inakuja. Lakini sasa venye nilipewa hata hakuna mtu nilipatia kwa sababu ni aibu kwanza.
Ni aibu kwako.
Kwanza nime 4000.
Ngoma ulilipa pesa ngapi? 4000.
Yeah.
Hey, hiyo ni pesa mzuri saa hizi na economy imepanda. So bro, unasema uliamua kuacha kushoot ngoma ukarudi kufanya vipindi. Si ni ukweli?
Yeah, niliamua cha kwanza music, si ati nimequit music, lakini nikaona at least music ni relax kidogo, acha nitoe vipindi kwanza. At least nikitafuta kwanza dua, labda niliona maybe studio nilienda ndio chini. So at least maybe nikitafuta pesa nitafute studio iko fiti, sasa niingie ni record. Lakini saizi bado naandika nyimbo. By the nyimbo naandika, so far nimeandika nyimbo 10, ziko tu. So nikipata do hivi natafuta studio at least, siwezi rudi huko.
Huwezi rudi huko.
Huko siwezi rudi.
Sawa, haina ile bro, mtu hujikaza kulingana na kitu kenye anafanya. Na bro, kwa hii industry ni challenges gani unapitia kuandika hizi movie zako na vipindi zako, ama ni ugumu gani unaona hii nayo manzi, hata kama nimeamua kuacha ngoma nafanya vipindi, ni unapitia si maumivu gani? Ni challenges gani unapitia?
Unajua challenges.
Hiyo inaitwanga changamoto, naambiwa hapo nyuma niseme changamoto.
Oh. So kwa kila kitu kwanza ukifanya lazima utapata changamoto, si ndio? Of which so mimi napata challenges mingi sana, of which like zingine nashindwa niache tena ama like, but naona ni changamoto kwa sababu kwa maisha lazima upatane na changamoto. Kwa hiyo kitu cha kwanza nasema changamoto kwa sababu unajua saizi economy unaona venye iko juu sana.
Iko juu sana.
Na kwa hiyo kipindi nimekwambia tuko na watu na hao watu si ati wako idle, si ndio? Labda kuna mtu ataweza akaitwa kazi. Unaona tuna shoot kipindi lakini yeye hayuko tena, ameitwa kazi mahali. Labda akachukua mwezi mmoja akiwa kazi, unaelewa? Kwa hiyo unapata hauta shoot kwa sababu kuna mtu hayuko.
Hayuko.
So huwezi shoot. Kwanza ni changamoto kwanza. Like sasa episode 3 imekwama kwa sababu hayuko.
Kuna mtu hayuko.
So,
Maybe role yake ni kubwa.
na role yake ni kubwa. Of which nilikuwa nimeact kama bro yangu, huyo nilikuwa nimeact kama bro yangu. So hayuko. So na sijui atarudi when, unaona? So najaribu kuwa patient nione atarudi, alafu tuendelee. Hiyo ni changamoto ya kwanza, kukosa wasee, kwa sababu hata kama ni wewe ukiitiwa kazi sasa hivi, kuna shughuli utaacha kidogo uende utafute pesa ndio urudi.
Uende utafute pesa.
Of which hiyo ni kitu kingine pia, unaelewa? Alafu pia saa hizi unaona mimi mwenyewe bado sijapata kamera mzuri, yani kamera yenye nasema inaweza shoot.
Unaweza shoot nayo.
Kwa hiyo bado unapata nategemea msee. So, na huyo namtegemea.
Mtu akuja akushoot. Na unaweza mpigia simu usikie anasema hayuko, ameenda shughuli zingine.
Yeah, of course, like hata episode 2 kitambo ni post nilipata changamoto mingi by the way. Unapata tumeelewana na msee mwenye ananishoot juu simu ni yake, namwambia we fanya aje, simu ni yako, kuja masaa fulani tutashoot. So unapata umeita crew mzima, watu wenye kwa video, unaelewa? Wamefika. Kupigia mwenye kamera anakuambia bro si yuko.
Cheki bro, Hiyo ni changamoto watu wengi wanapitia. Okay, inakukostingi tuseme tuachane na hiyo payment. Hiyo vitu tutaongea kando. Tuseme hiyo kipindi una taking how long kushoot kama uko na cast wako? Ni siku mzima, wiki ama a period of how long?
Okay, unajua ni kipindi huwa tuna unajua kipindi ni parts. Una shoot parts ndio sasa ushikanishe ikuwe complete.
Complete, eh?
So unapata watu, unajua una shoot kulingana na venye watu wamekuja. Unapata ni watu, yani part fulani maybe nataka watu tano. Au watu tano si ndio wako? Tuna shoot nao watu tano.
Watu tano. Part ingine pia watu wengine.
Labda sasa hiyo part nyingine labda nitaka watu fulani, si ni hao wako? Tuna shoot. Hivyo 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 hivyo. Lakini sasa mtu akikuangusha, kama director wangu labda mwenye natumia kamera yake akiniangusha,
Nitakupea director wangu mwenye hawezi kudanganya. Niko na director hapa. Sitaki kuchukua mtu mwingine kazi waseme. Twende.
so unapata namtegemea sana, unaona? Na yenyewe kutegemea mtu sometimes nimeona so hata sasa hivi ndio unapata sijaweka episode 3 kwa sababu nafikiria nijisimamie nipate.
Better ujisimamie. Na maybe kuna watu wanaingoja.
Okay. So far kuna watu wengi wanaingoja, like hata nilikuwa nimepromise wasee nitaweka hii wiki, but unaona sijaimake sababu kuna mtu namngojea akuje na hajakuja, ako kwa hiyo kipindi hajaweza kumanage kukuja.
Hujaimeka.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Yeah, vitu kama hiyo ni changamoto ingine bado.
Okay, tufikeni pale YouTube to watch kipindi kwa channel inajiita Classic TV Online ama Classic Online TV number 1 from
TV Online. The Boy Valley Boy.
The Boy Val Boy. Bro, kuna kitu unaweza ambia watu kuhusu channel yako before?
Okay, channel yangu before ilikuwa dormant by the way. Nilifungua sababu nilifungua kazi yangu ilikuwa tu kusubscribe. Ukinitumia link, bro, bro, en subscribe, nakwambia haina hiyo ni noma.
Una subscribe.
Yani sikuanga na noma. Mimi nakwambia fresh, mimi nitakusubscribia. Unaelewa? So mimi na subscribe na kutumia kan screenshot, nakwambia bro, mimi nimekusupport venye naweza. Ananiambia sawa. So ikafika mahali nikasema ai, na hawa watu wenye na subscribia, mbona pia mimi nisianze kitu at least pia waanze kunifollow na yani support pia, unaelewa?
Kufollow, kusubscribe, support yeah.
So that's why nikaona hata pia nifungue kipindi. Ndio maana nikaita kwanza Valley Boy, kwanza nikaita Valley Boy Official, lakini juzi sasa ndio nikaibadilisha ikasa Classic TV Online.
Ikakuwa Classic TV Online.
Yeah, ndio nikaibadilisha.
Tutaipin. Bro, manufaa gani, profit gani unapitia kwa hizi channel zako na vipindi zako?
Okay, sasa siwezi sema nimeanza kupata profit sababu hata channel haiko monetized. So siwezi sema saizi niko na profit, labda tu kitu niko nayo ni hope nitakuja kupata profit baadaye, kitu kaa hiyo.
Okay, sawa bro. Mi nimesema asanteni sana to support the boy only. Amekuja tu kutupigia story na akasema muende kwa channel yake, muwatch zile vitu mtawatch kwa channel yake, mtapata kuna mazuri huko. So kenye mimi naweza sema pia si tumeanza vipindi zinakuja kwa hii channel pale, vipindi tutakuwa tunagonga tukipata interview tunafanya. Sasa hizi niko na madirector wakali sana huko nyuma ya kamera, hata wananiambia bro, kazi ikuwe sawa. Kuna madirector wangapi? Watatu. So mimi nimesema asanteni sana, tukutane next time tukiendelea kujua stori za wasanii venye wanakuja, bado tunakuwa tunafanya follow ups ya vipindi. Kuna kitu yote unaweza ambia watu?
Labda tu mimi kitu yenye naweza waambia, kwa sababu bado pia mimi ni msanii na bado unaona sijatokea kwa industry bado, lakini mimi ni msanii naandika nyimbo. Kama uko hapo na labda uko na unapitia labda challenge kiasi kuandika nyimbo, mimi niko free by the way, siwezi kataa, unaniita tu hapo hivyo. Namba yangu iko pale YouTube, ukienda hapo YouTube yeah, watapata namba yangu ni 0742 56 43 18.
Tutaiweka hapa chini. Soma tu tutaiweka, soma tutaiweka.
So ukipata hiyo namba na labda wewe ni msanii ama pia unataka kukua part of the hiyo,
The acting team ya timu yako.
yeah, siwezi kataa, unanikuja hapo hivyo unani text unaniambia hey, mimi naitwa hivi hivi hivi, naona naweza fanya kama ni wimbo, unaniambia kuna wimbo nataka kuandika, naomba unisaidie. Siwezi kataa, tunasaidia kwa sababu saizi by the way kugrow ni kusaidiana, kusaidiana, unaelewa?
Kugrow ni kusaidiana bro.
So hiyo siwezi kuwa na shida. Alafu pia wafike hapo waone kipindi na najua ni kipindi watafurahia, wasubscribe kwa hiyo channel yangu pia na nitafurahia sana.
Okay.
Yeah.
So tumesema sisi tumesema asanteni sana director wetu. Sisi tunasema kitu ya kwanza tu follow pale page yetu at Facebook page tunajiita Kin Kito Smart KE, on YouTube at Reality Spark Media. Kama unawatch hapa chini, subscribe, comment, share and like. Hatuwapatiangi vipindi pale TikTok, lakini sasa nimeanza kuwawekea hizi vitu TikTok. Nitakuwa nakata kidogo kidogo nikaweka TikTok. TikTok follow me at Kito Smart KE. Tukutane next time. Bye.